Fikiri umeshawahi kusikia ile nyimbo ya Mario inayosema bia tamu. Basi hakika ndio kinachotokea hapa Lubumbashi. Tunaweza tukasema Yanga tamu. Wananchi Young Africans wanapata bao la uongozi kutoka kwa Mudathir Yahya Abasi, kiungo ambaye ameongoza Young Africans kupata bao la kwanza katika ardhi ya Lubumbashi. Pasi nzuri ama cross nzuri kutoka kwa Jizaze Rukepe Morocco imewafanya Young Africans kupata mwongozo wa goli 1-0 dakika hizi ya 61. Kama tunavyofahamu, Yanga wanahitaji kushinda mchezo huu ili kupata nafasi ya kuongoza kundi, na hii itakuwa kwa mara ya kwanza Yanga watakuwa wamepata nafasi ya kuongoza kundi lao katika mashindano ya shirikisho barani Afrika kuingia kwenye hatua ya robo fainali. Kama tunavyofahamu, mchezo wa kwanza Mazembe alikubali kichapo cha mabao 3-1 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na katika ardhi ya nyumbani kwake leo tayari ameshakubali goli 1-0 dakika hizi za 61 na kuwapa uongozo Young Africans katika mchezo huu. So Yanga bado anaendelea kutafuta alama tatu hapa kwenye uwanja wa TP Mazembe Stadium ambapo unatumika kwa ajili ya mchezo wa TP Mazembe. Nafahamu Yanga wana hasira kwelikweli, wanahitaji kupata alama tatu ili kufikisha idadi ya alama 10 ili kujiweka katika nafasi nzuri ya kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. So Young Africans imekuwa ikicheza vizuri ugenini, leo inacheza chini ya kocha Cedric Kaze wakiwa wanamkosa kocha wao Profesa Nasreddine Nabi kwa kuwa yuko kwenye majukumu ya timu ya taifa ya Tunisia. So Yanga wanaendeleza ubabe baada ya kufanya vizuri. Tukumbuke Yanga katika mashindano haya ya shirikisho amepoteza mchezo mmoja tu mbele ya US Monastir. Tokea hapo hajapoteza mchezo wote mpaka sasa, ameendelea kugawa dozi dozi juu ya dozi. Tizama, hilo ndio goli ambalo Yanga wamelipata hapa Lubumbashi, ambapo katika mchezo wa TP Mazembe Yanga wakizitafuta alama tatu kwa hudi na uvumba. Ile msake msake tumtafute tumsachi utatoa utoi, zote zinapatikana hapa kwenye uwanja huu wa Lubumbashi wa TP Mazembe, ambapo Yanga wana operation maalum ya kutafuta alama tatu ili kujihakikishia nafasi ya kuongoza kundi lake, huku US Monastir atacheza majira ya saa 5 usiku kwenye ardhi yake nyumbani akimkaribisha Real de Bamako, mchezo ambao naye akishinda itategemea ameshinda idadi ya magoli mangapi, inaweza kumpa nafasi ya kuongoza kundi. Tusubiri tuone kati ya US Monastir na Real de Bamako. Lakini Yanga hapa Lubumbashi tayari kumeshanoga, Yanga tayari iko mbele kwa bao 1-0 dakika ya 61. Mudathir Yahya Abbas anaongoza kwenye uongozo Young Africans.